Je, wajua upungufu wa maji mwilini unaweza kusababisha tatizo la upungufu wa nguvu za kiume? Karibu sana katika mwendelezo wa masomo haya yanayoletwa kwenu na Mpangalala Herbal Clinic. Mwandaji ni Dr. Rajabu Mpangalala na msimulizi wako ni Thomas Mwita. Ili kupata masomo kama haya kila wiki, na kushauri subscribe channel hii na ubonyeze alama ya kengele. Hii itakusaidia kuwa wa kwanza kupata kila somo takalokuwa tunatoa. Najua umeshangaa sana baada ya kusikia mpaka upungufu wa maji ni kisababishi cha upungufu wa nguvu za kiume. Du, hutakiwi kushangaa ndugu yangu. Unaambiwa kuwa kuna sababu zaidi ya 200 na zaidi zinazosababisha tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo usishangae kabisa. Anyways, tafiti za kitaalam zinaonyesha kuwa asilimia 60 mpaka 70 ya mwili wa binadamu ni maji, na tafiti zikaonyesha kuwa asilimia 80 ya damu pia ni maji. Hivyo ili mwili wako uweze kufanya kazi vizuri na kwa ufasaha katika nyanja zote, unahitaji maji. Nadhani mpaka hapo utakuwa umepata picha kwa nini upungufu wa maji unasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Lakini kwa sababu wabongo mmezoea kutafuniwa kila kitu, itabidi nikuoneshe ni kivipi maji yanasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Ipo hivi: kutokana na kuwa asilimia 80 ya damu ni maji, na maji hayo ndiyo hutumika kusafirisha vitu mbalimbali vilivyopo katika damu. Hivyo usipokunywa maji ya kutosha, kiwango cha kemikali katika damu kinakuwa kikubwa na damu inakuwa nzito, na hivyo kupelekea changamoto wakati wa kusafirishwa kwa damu kwenye mishipa midogo. Na kama tunavyofahamu kuwa ili uume uweze kusimama vizuri, ili mwili uweze kufanya kazi zake vizuri kama kukimbia, kutembea na kadhalika, ni lazima damu isafiri vizuri kwenye mishipa yake. Kiufupi ni kwamba kama damu haisafiri vizuri, uume pia hauwezi kusimama vizuri. Na damu haiwezi kusafiri vizuri bila uwepo wa maji ya kutosha mwilini. Nadhani utakuwa umepata picha sasa. Faida nyingine za maji ni kama kuongeza nishati au nguvu ya mwili, kuongeza kiwango cha homoni ya testosterone. Maji pia husaidia kupunguza msongo wa mawazo na wasiwasi. Unaweza kuuliza swali, Dr. Rajabu, inatakiwa ninywe maji kiasi gani ili niwe vizuri kwenye nguvu? Sasa jibu lake ni hili. Katika suala zima la unywaji sahihi wa maji, wataalamu wa afya wameshauri kuwa kwa mtu mzima anashauriwa kunywa at least lita 2 mpaka 3 za maji, ambazo ni sawa na glasi 8 kwa siku kwa makadirio. Lakini hata hivyo, kiwango cha maji kwa mtu kinaweza kuongezeka au kupungua kulingana na sababu mbalimbali. Na miongoni mwa sababu hizo ni kama mazoezi, kwa maana ya kwamba mtu anayefanya mazoezi anatakiwa kunywa maji mengi kuliko mtu ambaye hafanyi mazoezi. Na hii ni kutokana na uhitaji mkubwa wa maji katika mwili kutokana na jasho linalotoka baada ya mazoezi. Sababu ya pili ni joto ama hali ya hewa ya sehemu husika. Hii ina maana kwamba mtu anayeishi katika hali ya hewa yenye joto anatakiwa kunywa maji mengi kuliko yule ambaye anaishi katika hali ya hewa ya baridi. Mfano, mtu wa Dar anatakiwa kunywa maji mengi sana kuliko mtu anayeishi Njombe, Songea, Iringa au Mbeya. Sababu nyingine ni ugonjwa. Kwa mtu mwenye maradhi kama ya figo, moyo na kadhalika, uhitaji wake wa maji ni mkubwa kuliko mtu ambaye hana maradhi hayo. Aina za vyakula pia ni sababu nyingine. Kuna aina za vyakula ambavyo unapovitumia vinaongeza maji mwilini kwa namna moja au nyingine. Vyakula kama mtori, uji, utajua wewe sasa kama uji ni chakula au kinywaji. Bila kusahau matunda kama tikiti maji, tango na kadhalika. Hivyo kwa mtu anayekula vyakula vinavyoongeza maji, uhitaji wake wa maji ni mdogo kuliko yule ambaye vyakula anavyokula haviongezi maji. Lakini pia kipimo rahisi kitakachokurahisishia kujua kama unahitaji kunywa maji kiasi gani kwa siku ni hiki hapa. Chukua uzito ulionao kisha gawanya kwa 30. Jibu utakalopata ndiyo maji unayotakiwa kunywa kulingana na uzito wako. Najua hapa kwa wale waliopata 0 au F za hesabu shuleni, Hamjaelewa? Natania tu. Sasa ni kwamba mfano una kilo 60, chukua 60 gawanya kwa 30, jibu ni 2. Hivyo kama una uzito wa kilo 60, unatakiwa kunywa maji lita 2 kwa siku. Hapo nadhani tutakuwa tumeelewana wote kwenye kipimo sahihi cha unywaji wa maji. Tumalizie kwa kuona ishara ambazo zitakujulisha kuwa mwili wako unahitaji maji. Ishara hizo ni kama kukojoa mkojo wa njano iliyokolea, kukauka kwa kinywa, uchovu wa mwili, kizunguzungu, kiu na kadhalika. Ukiona ishara kama hizo, basi ujue mwili wako unahitaji maji. By the way, siwezi kuelezea faida zote za maji nikazimaliza kupitia somo hili, lakini itoshe kusema maji yana faida nyingi sana katika miili yetu, hasa katika tendo la ndoa. Maji pia yanatibu presha ya kushuka, na maji ni tiba ya choo kigumu. Bila kusahau, maji ni kiondosha sumu kizuri tu na faida nyinginezo nyingi. Hakikisha unakunywa maji kulingana na uzito wako. Usisubiri mpaka uwe na kiu ndio unywe maji. Usisubiri mpaka baada ya kula ndio unywe maji. Hapana, utakuwa unakosea na utakuwa unajikosesha faida nyingi sana. Ni mimi mwalimu wako Dr. Rajabu Mpangalala, mtaalam na mbobezi katika masuala ya uhusuyo afya ya tendo la ndoa, saikolojia na mahusiano. Ikiwa unakutana na changamoto yoyote katika afya ya tendo la ndoa kama vile kuwahi kufika kileleni, kushindwa kurudia tendo, mashine kulegea na kusinyaa wakati wa tendo, mashine kurudi ndani na kuwa ndogo, kukosa hisia za tendo au changamoto yoyote ile wakati wa kushiriki tendo, basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba 0678 09 46 02, yaani 0678 09 46 02. Mpaka wakati mwingine, see you on the bed.